Mi napenda kuwa na ushikaji na wanaume kwa sababu wanaume bwana sio masnitch kama watoto wa kike. Kwa hiyo kwanza kampani yangu mara nyingi mimi ni wanaume kwa sababu hata ninavyokuwa naenda gym mara nyingi nakuwa niko na wanaume, tukiwa tunashoot mara nyingi kampani yangu sana inakuwa ni watoto wa kiume kwa sababu watoto wa kike bwana sisi tunakuwaga kidogo tuna tofauti zetu, tunajuana wenyewe. Kwa hiyo mimi nilichoose kuwa na kampani ya vijana.
Na shemeji huwa anapenda, anaridhika akiona.
Ana neno.
Eh?
Yuko fresh.
Ah, mkali anatuambia hapendi. Eh? Ana mind basi.
Ana neno.
Sababu usiku saa 5 yupo na Mobutu.
Yupo kwenye gari.
Eh. Hana shida kabisa.
Yupo jamani, shemeji yupo jamani, lakini hatumuoneshi,
Ana noma.
Hapo sasa.
tumemficha.
Shemeji kwa mwenzako.
Na Mulki, na pia umekuwa ni kati ya tuseme waigizaji ambao unafanya vizuri. Pia tumekuona pia ukifanya nyimbo na umeonekana kwenye video ya Ibra.
Thank you.
Nipe moment hiyo, the way ulivyokuwa na shoot na Ibra.
Was funny. Mi kushuti ni kazi yangu, sanaa ni kazi yangu. Kwa kila kitu nitakachokifanya ni I'm happy.
Alikulipa bei gani?
Pesa nyingi. Yeah.
Ulifurahia kwenye hiyo video?
Yeah, sana.
Sawa, tukusikie Mulki ukizungumza kitu kuhusu Peter Lubango, kama umewahi kusikiliza project zake, lakini
Project zake. Bwana, mimi na Peter tumejuana toka 2017. Kuna kazi yake alitoa na Barnaba 2017.
Barnaba.
Kwa hiyo inawezekana mimi nikawa video vixen wa kwanza wa Peter toka anaanza muziki 2017. Kwa hiyo mimi na yeye ni washikaji kitambo sana.
jambo sana.
Yes. Nampongeza kuanzia 17 mpaka leo yupo kwenye game, anapambana, akafanya kazi kubwa, akafanya kazi nzuri, chupa linaonekana liko good, lina quality nzuri, amekusanya mastaa wote ma legendary, kwa hiyo yo big up.
Thank you.
Okay.
Tuko sawa.